Akizungumza na viongozi wa dini wa mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amesema mkoa wa Iringa ni kati ya mikoa minne bora inayoongoza kwa kilimo cha mazao ya chakula, lakini bado amesikitishwa na namna kilimo hicho kinavyofanyika, kwani hakitoi nafasi kwa mkulima kuendelea, hivyo wanaandaa mkakati wa kuboresha sekta hiyo.
Ndugu viongozi na wazee wangu, mkoa wa Iringa umebarikiwa kuwa na ardhi nzuri sana. Wakati nikikua, lakini wakati nikitembea, nimepata kusikia Iringa ni mojawapo ya mikoa mitano bora Tanzania ambayo ina uwezo wa kuzalisha na kulisha Tanzania nzima hata sehemu zote kukiwa kuna ukame. Naomba tukaitumie fursa hiyo ili tuweze kuinua uchumi wa mkoa wa Iringa. Kuwa na vikao tangu juzi pamoja na wenzangu tukijadiliana namna gani ambavyo tutakuja na mikakati mizuri, mikakati ambayo inakuja kuleta mageuzi mapana katika sekta ya kilimo, ili sasa kilimo cha Iringa kiweze kurudi kwenye heshima yake iliyokuwa pale awali na kufanya wakulima wetu pia waweze kupata faida kutokana na jasho lao wanalolitumia kwenye shambani.
Nao baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria kikao hicho wakaiunga mkono hoja hiyo, huku wakiiomba serikali kuwapatia pembejeo kwa bei nafuu.
Umezungumzia swala la mageuzi katika kilimo. Swala la mageuzi katika kilimo, mimi ni mmoja wapo kati ya watu wanaolima. Tumekuwa na shida katika unafuu juu ya pembejeo, hasa kwa watu wa hali ya chini. Tulikuwa tunaomba serikali yako iweze kuliangalia hilo swala ili hata watu wa hali ya chini waweze kupata pembejeo kwa unafuu.
Tunaomba serikali usifike wakati wa kuzuia mazao ya chakula yasiende nje, ili mkulima aweze kuwa na hamasa ya kulima zaidi, ili pia wale vijana wanaosoma nao wahamasike kurudi huku kwenye kilimo, waone kwamba kuna faida. Inapofika wakati mbolea mfuko mmoja unakuwa pengine shilingi 60,000 au zaidi, alafu gunia la mahindi linakuwa shilingi 15,000 au shilingi 20,000, inatukatisha tamaa sisi wakulima.
Mkutano huo wa mkuu wa mkoa wa Iringa na viongozi wa dini umelenga katika kuwatambua na kujadili mustakabali wa maendeleo ya mkoa wa Iringa. Kutoka Iringa, Mwajuma Hassani, EATV saa 1.